Pengine umekuwa ukijifunza kupitia chaneli mbalimbali, umekuwa ukitafuta maarifa mbalimbali ya kukusaidia kwenye maisha yako. Hongera sana kwa sababu kujifunza kunamfanya mtu avuke na kuweza kuhimili changamoto mbalimbali za maisha. Hata katika chaneli hii haujakosea kabisa. Lupimo TV tunawapenda wote, karibu sana. Ungana nami katika somo hili ambalo linasema muondoe Yezebeli wako katika maisha yako. Somo hili litakwenda kukubadilisha wewe katika maisha yako. Basi kama wewe ni mgeni kabisa, bonyeza subscribe ili mafundisho yao yanakufikia kwa urahisi kabisa. Lakini kama wewe ni mwenyeji, endelea kuungana nasi katika somo hili. Health Life to You. Ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza, tunakutana na mwanamke ambaye anaitwa Yezebeli. Mwanamke huyu alikuwa katili, watu walikuwa wanamuogopa sana kwa sababu ya jinsi yeye alivyokuwa katili. Alikuwa anaua watu, lakini pia hata wanaume walikuwa wanamkimbia, wanaume walikuwa wanamuogopa sana kwa jinsi alivyo. Lakini pia alikuwa anamshawishi mume wake aweze kumkufuru huyo Mungu ambaye alikuwa anamwabudu, aweze kumkufuru Mungu, aweze kuabudu miungu mingine, aweze kuabudu miungu ya Baali, aweze kuabudu miungu kama ya Ashera, aweze kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pia ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 13 anasema, je, Bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Kwa hiyo hapa tunaona kabisa jinsi Yezebeli alivyokuwa anaogopa. Watu walikuwa wanamuogopa kwa jinsi ambavyo alivyokuwa katili, mwanamke katili. Kwani naongea na mtu ambaye unanisikiliza muda huu, uchunguze Yezebeli wako ni nani? Yezebeli wako yuko wapi? Je, una changamoto gani? Una tatizo gani? Nichukulie mfano kwenye familia, kuna wanawake ambao muda wote ni kelele. Mwanaume akija, wewe ni kelele. Watoto wakija, wewe ni kelele. Tena kuna muda kabisa mume wako kabisa, kwa mfano yeye pengine yeye ni bosi kabisa huko anakokuwa anafanya kazi, akiwa anafanya kazi ofisini anakuwa yupo free kabisa, lakini akiamua sasa arudi nyumbani, akifika kule yani anakuwa amenyong'onyea kama sio mume. Ninaongea na mwanamke ambaye unanisikiliza muda huu, ni vizuri sana kumuondoa huyo Yezebeli katika maisha yako. Kama wewe ni mtu wa makelele kelele tu muda wote, watoto wanakukimbia, mume anakukimbia, mume utakuta kuna muda sasa hata kwa mfano anataka kuongea na mtu anakuogopa kwa sababu jinsi wewe ulivyo. Ni vizuri sana kumuondoa huyo Yezebeli katika maisha yako. Ondokana na haya machangamoto na hizo matatizo ambayo unaona kabisa haya hayatakuwa mazuri katika kuweza kumtumikia Mungu. Ni vizuri sana umuondoe Yezebeli katika maisha yako. Naongea na mtu ambaye unanisikiliza muda huu, iwe ni kijana, iwe ni mtu yoyote yule, muondoe Yezebeli katika maisha yako. Muondoe Yezebeli katika maisha yako. Haijalishi ni kwenye masomo, haijalishi unapitia changamoto gani, muondoe Yezebeli katika maisha yako ili Bwana aweze kuonekana, ili Bwana aweze kutenda kwako, ili Bwana aweze kukupigania katika maisha yako. Ni vizuri sana kuweza kuchunguza, je, Yezebeli wako ni nini? Ni zinaa au ni uasherati au ni ushoga au ni matatizo gani ambayo unakumbana nayo na haya unaona kabisa hutaki kuyaacha, hutaki kabisa kuondokana nayo. Ndiyo ambayo tunasema kwamba ni Mayezebeli wa leo na ni kikwazo katika maisha ya watu. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kujichunguza ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yako. Basi ulikuwa nami Getrude Komba, endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanaendelea kurushwa katika channel hii. Asante.